Kristo mwana wa Mungu. Tuseme amina. Pokea Injili Yesu Kristo mwana wa Mungu. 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 Pokea Injili Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Linakuja kwetu sisi kwa furaha, kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea
Pokea Injili Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Neno la Bwana linakuja kwetu sisi kwa furaha, kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Pokea Injili Yesu Pokea Injili Yesu Kristo mwana wa Mungu. Pokea Injili Yesu Kristo mwana wa Mungu. Pokea Injili Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hivyo inatupasa tulipokee.
Pokea Injili Yesu Pokea Injili Yesu Kristo mwana wa Mungu. Pokea Injili Yesu Pokea Injili Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Neno la Bwana linakuja kwetu sisi kwa furaha, kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Mwana wa Injili Yesu Kristo mwana wa Mungu. Pokea Injili Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Neno la Bwana linakuja kwetu sisi kwa furaha, kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Mwana wa Mungu. Pokea Injili Yesu Kristo mwana wa Mungu. Pokea Injili Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Neno la Bwana Yesu Kristo ni njia ya wokovu wetu, kwa hivyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi kwa furaha, kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi kwa furaha, kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
E Mungu wa baba zetu, tunakusihi uangalie kwa uradhi hawa watumishi wako, wajalie wawe daima na moyo wa bidii, wakifurahi siku zote wanapokutumikia. Tunakuomba e Bwana, waongoze kwenye maji ya ubatizo, waishi maisha ya heri pamoja na waumini wako na kupewa tuzo la milele ulilowaahidia. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Ndugu zangu wakatekumeni, nendeni na amani na Bwana akae nanyi daima. Tuseme tumshukuru Mungu. Sasa neno mmepokea, nikishindwa kusoma hamtasema kwamba hamkuambiwa, si ndio? Mwende msome neno la Mungu, mlielewe, mfuatilie mafundisho, muyaelewe, ili itakapowadia wakati wa kubatizwa tutasema kwamba mtoto akililia wembe mpe. Ukianza maisha ya Kikristo umeanza na hatua hii. Mnakumbuka chochote ambacho mlisema ni mwiko, ni mwiko, ni mwiko, si ndio? Kwa hivyo tusiseme ni mwiko leo. Tunapoambiwa ni mwiko, na sisi tuweze kujisahau kile ambacho tuliweza kusema ni mwiko. Na kwa hivyo mnakumbuka tukisema kwamba ni mwiko kwenu kumwabudu yeye ambaye si Mungu. Ya? Ni mwiko kuwa na hirizi na vitu zingine ambazo hazikusaidii.
Kwenda kwa waganga. Unajua kuna Wakristo bado wanabatizwa lakini bado wanaenda kwa waganga. Wewe endelea kujichanganya, mimi sitakuwa hapo. Kile ambacho wewe ukiona ni vigumu kujitenga na wale, unaweza simama kwanza mafundisho, ili siku yenye utaamua basi utafanya nini? Utarudi. Lakini siwe kwetu tunasema hivi lakini tunatenda kinyume na yale ambayo tumeahidi. Tumesema ni mwiko. Mambo hayo ambayo tumeyataja hapa, kuwa na majoka, hirizi, kago, tambiko, migembo, ya kwamba hata tunaenda tunakatakatwa mili yetu ili tuweze kuzuiwa tusirogwe. Unakuta watu ni Wakristo lakini wana tabia za ajabu. Kwa hivyo nyinyi iweni tofauti. Sio leo umeapa hakuna kutukanana, lakini wewe ndio una matusi yale makubwa makubwa. Sijui hata umefundishwa na nani. Ha? Tabia lazima ziwe zimebadilika. Wale ambao tutaona tabia zao sio za kuridhisha, tunawasimamisha mpaka siku ile tutajua kwamba unahitaji kubatizwa, ili tusifanye tu mambo kwa ajili ya kufanya, bali tufanye yale mambo ambayo tunajua kwamba yatatusaidia. Kwa hivyo naomba hili jambo mulirudie sana, ni mwiko kufanya hivi, ni mwiko kufanya hivi. Haya ni mambo ambayo tunakatazwa na tunaambiwa twende tuishi hilo ambalo tumeapa. Mumeapa leo, muishi kiapo chenu. Hata sisi tuliapa, acheni tuishi kiapo chetu. Sawa? Mimi nawatakia kila la heri. Turudi kwa viti.